Ahlan wa sahlan marhaban, ana Abuna Simoni fi alkanisati Kigoma. Unaweza ukajifunza lugha yoyote na namna au tekniki za kujifunza lugha ni kwamba ni lazima usome mazingira ya lugha yenyewe, lakini unapaswa kuwa na misamiati mingi sana. Hiyo misamiati itakusaidia ili uweze kufahamu kwa mfano vitendo, kwa mfano nomino ama nouns, maneno, na itakusaidia kwa vitu vingi. Kwa hiyo utakapokuwa unaelewa baadhi ya maneno yatakusaidia na utaweza kujieleza. Kwa mfano unapaswa ufahamu nafsi. Kujifunza lugha yoyote lazima ujifunze nafsi, kwa sababu nafsi na vitendo ni vitu ambavyo vinaendana pamoja. Kwa hiyo unaposema kwa mfano I, yani mimi, ana kwa Kiarabu, wewe yani you, anta kama ni mwanaume, anti kama ni mwanamke. Unataka kusema sisi unasema nahanu, kama unataka kusema wao unasema na, unasema hum. Kwa hiyo lugha yoyote kama lugha ya Kiarabu, ya Kiingereza, Kiswahili, ili uimaster ni lazima ujifunze nafsi. Yani mimi ninakula, ana akulu, ana akulu, mimi ninakula. Aha, anta akulu, yeye anakula wa kiume. Anti akulu, yeye anakula wa kike. Hiya akulu, anakula yeye wa kike. Kwa hiyo unapojifunza lugha yoyote lazima ujifunze nafsi, nafsi na nafsi inaendana na vitendo, na vitendo pia kuna vielezi, anakulaje, polepole, vivumishi. Unapojifunza lugha yoyote ukajifunza vitu kama vivumishi, kabili, kwa mfano kabile, kabili ni kitu kikubwa, yani kabili, unasikia anakabilu, atakalamu lugha arabia, ninakabiliana na lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo kukabili ni kusema unatumia nguvu. Sahiri kwa hiyo kabili ni kubwa, kubwa ya kiume kabili, kubwa ya kike inaitwa kabila, kabila. Na ndogo small kwa Kiarabu ni sahiri, sahiri ya kiume sahiri, kwa kike ya kike ni sahira, sahila. Kwa hiyo unaweza kusema ana min labda ana min karia sahiri karia, ana min sahiri karia Mabamba, ninatoka kijiji kidogo kinachoitwa Mabamba. Kwa hiyo unapojifunza lugha unajifunza vitu vingi, kwa mfano vivumishi taula, taul, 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 tawila, tawili. Tawili ni mtu mrefu, tawili mtu mrefu wa kiume. Kama ni wa kike tawila, tawila, mtu mrefu wa kike. Kwa vitu kama hivyo unapaswa kujifunza vitu kama appreciation, maneno kama mabruki. Mabruki ni kama bravo, mabruki ni congratulation. Kwa hiyo ni hivyo, asante.